Bwana, kama wewe ni shabiki mkubwa wa msanii wa kike Nandy kutokea nchini Tanzania ambaye ndo mmiliki wa lebo ya AfricanPrincess, basi niko na listi ya mambo matano usiyoyafahamu kumuhusu msanii huyu, tukianzia jambo la tano hadi jambo la kwanza. Bwana, karibu twende nalo. Jambo la tano ni kwamba ameshindanishwa sana na Nandy. Nandy na Zuchu wanachukuliwa kama Diamond na Alikiba wa kike kutokana na ushindani wao mkubwa katika mziki. Jambo la nne ni kwamba mziki ulimpa Nandy mtaji. Alishinda milioni 35 katika mashindano ya Techno on the Stage, milioni 10 akatumia kufungua kampuni yake ya mavazi. Jambo la tatu ni kwamba Nandy alikuzwa na THT. Safari yake ya mziki iliendelezwa na THT akisimamiwa kwa ukaribu na marehemu Ruge Mutahaba. Jambo la pili ni kwamba Nandy aliacha chuo kisa mziki. Aliacha chuo huko CBE ili akashiriki mashindano ya Techno on the Stage nchini Nigeria. Alafu jambo la kwanza ni kwamba Nandy alianza kuimba kwenye kwaya. Akiwa na umri wa miaka 5 tu alikuwa mwimbaji wa kwaya katika kanisa la Kikatoliki mkoani Moshi. Bwana, je, unatafuta ladha ya kipekee kwa keki zako? Zana Kitchen inakuletea ubora wa hali ya juu kwa kila mlo wa sherehe zako, kutoka keki za harusi, sherehe za kuzaliwa hadi zawadi za kipekee. Sisi ndo wataalamu wa kuleta ladha na ubunifu kwenye meza yako. Wasiliana nasi leo na ugeuze ndoto zako kuwa keki ya kupendeza. Zana Kitchen, mahali ladha ukutana na ubunifu.